Omba Sheikh Hassan ibn Sheikh Idi wa Kiburwa, wewe ni shekhe katika mashekhe wa mikoa ya kanda ya Ziwa Kigoma, utukaribishe na dakika zetu tunaanza kumi kumi, kakae kwenye manasa. Allah jalla jalaluhu anasema 164 Ali Imran, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Jambo la kwanza, asiyeelewa aelewe, anayeelewa akazie mafuhumu, aliyesahau akumbuke. Wallahi, kwa hakika Allah alimwaga kwenu neema kubwa ya aina yake pale alipowaletea mtume wa aina yake. Mtume huyo anatokana na ninyi, kuonesha mtume huyo alikuwa ni neema moja. Yatlu alaihim ayati, alikuwa akiwasomea kwanza kujua kusoma aya za Allah. Pili, wayuzakihim, mahallu almawdu'i, wayuzakihim at-tarbiya, at-tazkiya, at-tasfiya, al-akhlaq, al-adab, wayuzakihim. Ilikuwa ni kusoma tu Qur'ani. Baada ya kuwa watu wanaijua Qur'ani tilawatan, kilichofuata kabla ya kuwapa ushehe, wayuzakihim, ndio kilikuwa nukta ya pili, mada ya sasa, kuwatakasa minashirki wal isyani wa safasi fi sifat ay wal akhlaqi radhila, kuwatakasa, kuwajenga na kila tabia isiyovutia kiakili na kidini. Kisha baada ya hapo sasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Hiyo ilikuwa ni hatua ya mwisho, kuchukua darsa, kitabu kinataka nini, sunna inafundisha nini. Sheikh Hassan ibn Sheikh Idi wa Kiburwa kutoka kule Kijuma au Kiguma, kanda ya Ziwa. Hamjabahatika kuwa na bahari, kwa sababu bahari haiwezi kuwa na maji ya kunywa. Nyinyi kule mna leki tu. Karibu sana na
Kwanza ni wajibu wetu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki ya kuja kushiriki katika mahfali haya kwa Sheikh Abu Bakar bin Uthman. Imani yangu kubwa ni kwamba bila taufiki ya Mwenyezi Mungu tusingefika hapa. Kwa hiyo pamoja na yote hayo tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo, na pia rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ziwaendee ali zake, sahaba zake na watu wote wema. Kama alivyonisema Sheikh Muharram kwamba ninazo dakika 10 za kuzungumzia tazkiyatun nafs. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe na mimi katika kufikisha na kusema maneno hayo. Kusema kweli, Uislamu ni dini ambayo Inatutaka kwa ujumla wetu kuwa wasafi, tulelewe, tufundwe ili tuweze kuwa watu wazuri, kwa sababu ikiwa tutalelewa vizuri, tukafundishwa vizuri, uwezekano mkubwa ni kwamba tutakuwa watu wema na watu wazuri. Na mtu mzuri ni yule mtu ambaye anakuwa ni msafi sana. Qur'ani inasema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bila shaka amekuwa ni mwenye mafanikio bora na makubwa kila mtu ambaye bidii yake itakuwa kuitakasa na kuisafisha nafsi yake. Hili ndio jambo kubwa sana, kwa sababu ibada yenyewe utakayoifanya katika dini inataka uingie katika msingi huo kwamba uwe umekwisha kuwa safi. Huwezi kwenda kufanya ibada wakati una makando kando mengine. Kwanza ujitengeneze vizuri. Na kuwa mtu mzuri kunahitaji mambo makubwa mawili tu: at-tahliya wa takhliya. Kwanza at-takhliya ni kujivua machafu. Unajivua gamba, uchafu wote unatupa kule. Wa-tahliya. Na pili, unakuwa unajipamba kwa tabia na sifa nzuri, kwa sababu mission yenyewe ya dini ya Kiislamu ni kuwalea watu, na kulea ni tofauti kidogo na kufuga. Unaweza ukawa unawafuga watu ukafikiri unawalea, kumbe wageuza kuwa wanyama. Mahitaji ya wanyama ni chakula, unampa mtu chakula na kula. Wanyama wanahitaji chakula kwa ajili ya kula. Kwa hiyo ukiamua kuwafuga watu, umewashusha daraja na kuwafanya kama wanyama. Kulea ni kuwajenga katika misingi mizuri ya usafi wa kiimani. Kwa hiyo ukiwa na tahlia na takhlia, vitu hivi viwili vinakuweka tayari kukaa katika njia nzuri ya kimaadili. Ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, bu'istu liutammima makarimal akhlaq, kwamba mie sikutumwa kwa jingine lolote isipokuwa nimetumwa kuja kuwafundisha watu tabia njema. Nimekuja kuwafundisha watu waishi kwa misingi ya maadili mazuri, wawe watu wasafi. Maana yake ni kwamba ukitaka usafi mzuri ni ule aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno haya yanakubaliana sana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa anaonyesha umuhimu wa watu kujitengeneza kukaa vizuri. Angalia haya maneno yasema kwamba al-imanu 77 bid'a au al-imanu bid'a wa sab'ina shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatadha. Imani migawanyo ina vipande zaidi ya 70, ya 60. Kipande cha juu kabisa cha imani na kiwango cha juu kabisa cha imani ni la ilaha illa Allah. Lakini kiwango cha chini kabisa imani kuondoa uchafu barabarani. Kuondoa uchafu na la ilaha illa Allah vimewekwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu dini yenyewe ni maadili.
Huwezi kuwa unajiita na kujitazama kama ni mtu mwema mwenye maadili wakati kuna mambo mengine madogo tu ambayo yamefundishwa kama dini, wewe huyaoni kama yako sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa na la ilaha illa Allah ni kiwango cha juu cha imani, lakini kiwango cha chini cha imani ndio ya kuondoa uchafu katika barabara. Kwa hiyo unapofanya usafi wa kusafisha barabara ni moja katika tabia njema ambazo zinakufanya uonekane kuwa ni mtu mwenye maadili. Na ukisoma Qur'ani utaona namna ambavyo inavyoelezea hizi habari za watu kuwa wasafi. Wakati mwingine unaweza ukashangaa kitu kinaitwa dini, lakini kinatajwa kitu ambacho hakina uhusiano kabisa na kuswali, hakina uhusiano kabisa na kufunga, hakina uhusiano kabisa na haya. Ndiyo mafundisho yake, kuwa na tabia njema ya kuwasaidia mayatima na kuwasaidia maskini. Kwa hiyo sio kweli kwamba ni kusali tu peke yake. Unaweza kuwa unasali lakini ni ambaye unawanyanyapaa mayatima, unawapuuza watu maskini, hawaoni kama wana utu na wao. Na wewe unaingia kwenye daraja kwamba ni mpinzani wa dini kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hiyo dini ina mambo ya aina hiyo, kwamba inakufundisha wewe malezi mazuri, kuwa mtu mwema kwa jamii unayoiongoza. Na kabla hujafanya jambo lolote, ni vizuri pia kujipa nafasi ya kutafakari, ili nalolifanya limekaa kwenye maadili au nje. Uone litasaidia watu na kuwaletea watu manufaa. Sababu kipimo chako wewe cha kuonekana kwamba unafanya vizuri ni namna ambavyo utatekeleza mambo yako kwa kuyapima. Sababu uamuzi wako wa kuyatekeleza mambo hayo ndio utawafanya watu wakuone kwamba wewe ni mtu mzuri ambaye kusema kweli unafata maamuzi na maelekezo ya Qur'ani. Kwa hivyo tunapozungumzia suala la malezi ya dini ni jambo muhimu katika maisha yetu. Kila mtu ajitahidi kwamba aishi katika mambo hayo. Kusema kwake kuwe kusema kwa haki na kusema maelezo ya kweli. Lakini pia kula iwe ni hivyo, kuvaa iwe ni hivyo. Almuhimu ni kwamba uwe ni mtu ambaye kwa wakati wote unashikamana na mambo ambayo yataonyesha wewe umefunzwa vizuri kutoka kwa mwalimu mkuu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anasema yeye ametumwa bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba mie nimetumwa kuja kukamilisha mafundisho ya tabia njema, namna ya kuwafanya watu walelewe vizuri katika maisha hayo. Mpaka hapa naona Sheikh dakika 10 zangu zimekwisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.